God's Standards with Apostle Shemeji Melayeki.
Karibu katika God Standard with Apostle Shemeji Melayeki. Kwa mara nyingine tena niko mbele yako kwa ajili ya kuletea ujumbe wa neno la Mungu, lakini kabla tujaendelea mbele na nataka tupate muda wa kumshukuru Mungu. Bwana Yesu, asante kwa sababu ya muda ambao umetupa kujifunza neno hili. Asante kwa ajili ya msikilizaji na mtazamaji ambaye anasikiliza na kutazama ujumbe huu. Ninaomba umsaidie aweze kuelewa, lakini unipe kuyanena ile kweli yako kwa ujasiri wote bila kupunguza, lakini nifanye kwa uongozi wa Roho wako Mtakatifu. Katika jina la Yesu, asante kwa sababu kila mwisho wa session hii kuna mtu atajengwa na kweli hii itamsaidia kutembea katika haki yote ambayo Mungu umeweka kabla ya kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu. Katika jina la Yesu, amen. Tumekuwa na mfululizo wa somo la umuhimu wa matendo mema. Kwa nini matendo mema ni muhimu kwa mwamini? Na leo ninaenda kama session za mwisho mwisho kumalizia baadhi ya vipengele ambavyo ni muhimu sana kuyazungumzia. Tunajua kabisa kiumbe kipya au mtu aliye ndani ya Kristo ameumbwa na Mungu, ameumbwa katika utakatifu, ameumbwa katika haki, ameumbwa katika hali ya kimungu, hali ya kimbingu inayofanana na Mungu kabisa. Ameumbwa kwa namna ambayo amefananishwa na Kristo. Lakini baada ya kuumbwa hivyo, ni vizuri tukajifunza kutembea katika kile ambacho Kristo amefanya ndani yetu. Tumeumbwa watakatifu ndani ya Kristo. Sizungumzii kuumbwa au kuzaliwa kwa mwili, nazungumzia kuzaliwa kwa roho. Maana yake mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu amezaliwa upya, na upya wa uzima uko ndani yake, kwa sababu Mungu anakaa ndani yake. Lakini mtu huyu anatakiwa atembee katika upya wa uzima akiadhihirisha yale matendo au yale matunda ya kile kilichoko ndani yake. Kwa matunda ni muhimu sana katika kuwasilisha kile kitu ambacho kiko ndani yetu. Haitoshi tu kusema mimi ni mwenye haki wa Mungu, mimi ni mtakatifu wa Bwana, lakini huku kwa muonekano wa nje tunatakiwa tu reflect kile ambacho kiko ndani. Na huo ni uamuzi wa mtu kukubali kuongozwa na Roho Mtakatifu ili aweze kuzaa matunda, matunda yanayoweza kukaa, ili aweze kuonyesha matendo ya kile ambacho kimefanyika ndani yake. Na uzuri mmoja ni kwamba it's not a struggle, kwa sababu tayari tuna backup ya Roho Mtakatifu ndani yetu ambaye ndiye chanzo cha matendo mema, chanzo cha mambo mema. Kwa hatufanyi matendo mema ili tuokolewe, kwa sababu tumekwisha kuokolewa. Hatufanyi matendo mema ili tuhesabiwe haki, kwa sababu tumekwisha kuhesabiwa haki. Lakini maadam tuko duniani kuna faida nyingi za kufanya hivyo. Na leo naendelea na Tito 3, na this time naingia katika mstari wa 8 wa mambo ambayo Paulo alimwagiza Tito. Anasema ni neno la kuaminiwa na mambo hayo nataka uyanene kwa nguvu. Nafikiri hii ni mara ya tatu akimsisitiza anene kwa nguvu, anene kwa ujasiri mambo haya. Itakuwa kulikuwa na shida kwenye hilo kanisa. Inawezekana watu alipokubali ya kwamba Mungu haangalii matendo yetu ili atuhesabie haki, inawezekana watu walianza kufanya upuuzi, watu walianza kuzini labda kanisani, labda walianza kulewa, watu walianza kuwa watu wasiofuata taratibu, watu ovyo ovyo, eti kwa sababu wako chini ya neema, wamepokea neema ya Yesu Kristo, imefunuliwa kwao, wamepokea wokovu, Mungu haangalii matendo kwao, wakaanza kuwa watu ovyo ovyo, watu ambao hawafanyi tena mambo yanayofanania na vile ambavyo Kristo amefanya. Kwenye kizazi chetu ningesema wanaanza kuzoelewa ulevi, wanaanza kuwa wazinzi, wanaanza kuwa kutukana, wanaanza kutukana uongozi, kutoheshimu watu, kutonyenyekea, vitu kama hivyo. Watu wanaanza kufanya wakifikiri kwa sababu Mungu haangalii matendo. Matendo mema ni reflection ya kile ambacho kiko ndani yetu, wala hatuwezi kuwa tunafanya vizuri kwa kuishi mbali na matendo mema, mbali na kureflect kile ambacho Kristo yuko ndani yetu. It's good news kwamba Kristo yuko ndani yetu, na it is very good news tukimdhihirisha yule Kristo aliyoko ndani yetu, tusiwe watu wasio na matunda. Anaendelea kwa kusema neno la kuaminiwa na mambo hayo nataka uyanene kwa nguvu, kwa nguvu, sema kwa nguvu, kwa nguvu. Anasema ili wale waliomwamini Mungu wawe watu. Anasema ili wale waliomwamini Mungu, anasema wawe wakumbuke. Angalia point ya muhimu sana hapa, point ya muhimu sana hapa. Wakumbuke kudumu katika matendo mema, kudumu katika matendo mema. Wale waliomwamini Mungu, maana yake walio waamini, wakumbuke kudumu katika matendo mema. That's very important. Ameambiwa wafundishe kwa nguvu. Hata mimi nakukumbusha, unatakiwa ukumbuke kudumu katika matendo mema. Anaeleza sababu, hayo ni mazuri tena yana faida kwa wanadamu. Kumbuka siku zote matendo mema sio kwa ajili ya Mungu, lakini kwa ajili yetu sisi tulio kwenye cycle hii inayoitwa dunia. Anasema hayo ni mazuri tena yana faida kwa wanadamu. Baadhi ya faida nimekuonyesha nyuma kwamba neno la Bwana lisije likatukanwa.
Lakini pia tuwanyamazishe wapingao. Sijui kama unaelewa. Lakini pia kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo Paulo ameonyesha kwa Tito kwamba ni muhimu sana kuyatenda matendo mema. Ukifuatilia video za nyuma nimetaja zaidi ya vitu vinne ambavyo ni muhimu ili matendo mema ya umuhimu wa matendo mema. Na hapo ninakuongezea tu kingine cha muhimu. Nasema hayo ni mazuri. Kwa mfano, mtu ambaye ni ananyenyekea kwa wenye mamlaka ni mazuri kwa wanadamu. Kuna mambo ambayo anaweza kuyafanya kwa sababu ni mnyenyekevu, anatii, kwa sababu ni mchapakazi, ana bidii. Kuna vitu vingi ambavyo tunavipata kwa kuwa na bidii. Hakuna kazi nzuri sio na matokeo. Ni kama vile Mungu amefanya kazi nzuri iwe na matokeo kila tunapoifanya. Hata mtu tu ambaye anaonyesha upendo kwa watu inamsaidia kwenye vitu vingi sana. Huingii unnecessary struggle kwenye kuhubiri Injili na kwenye maisha yako ya kila siku. Anasema lakini maswali ya upuuzi ujiepushe nayo. Maana yake mambo ambayo hayana maana, hayakusaidii, ujiepushe nayo, na nasaba na magomvi kama ambavyo nimeonyesha kwenye video iliyopita, na mashindano ya sheria, kwa kuwa hayana faida tena hayana maana. Kushindania sheria, hutaki tena kushindania sheria, unatakiwa kushindania imani. Kushindania imani ni kubaki katika kweli, kubali katika kile ambacho Kristo ameisha kusema kwa ajili yako. Kwa hiyo ni jambo la muhimu kujua kwamba matendo mema yana faida sana kwetu sisi wanadamu, yana faida kwetu sisi tuliopo huku duniani. Ndio maana sehemu nyingine anasema hivi, wadumu kutenda mema hapa kwa wakati huu katika ulimwengu huu. Kwa ni muhimu sana kujua kwamba mwamini ni mtu ambaye anategemewa atende matendo mema. Jambo la kwanza la kujua, usisahau siku zote tunaye Roho Mtakatifu ndani yetu. Tunao uwezo wa kufanya mambo mema. Tunao uwezo wa kuonyesha impact na kuleta matokeo duniani. Tunao uwezo wa kufanya kazi kwa bidii. Tunao uwezo wa kujituma. Tunao uwezo wa kuleta matokeo. Kwa nini? Kwa sababu tunayo Kristo ndani yetu. Tuna backup, full backup. Mwamini yuko empowered to produce good fruit. Mwamini yuko empowered kuishi mbali na dhambi. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amempa huo uwezo toka ndani yake. Kwanza yeye amekwisha kuifia dhambi ili awe alive, ili awe mzima kwa masuala ya haki, kwa masuala ya utakatifu. Hayo mambo tunatakiwa tuyafundishe na kuwaelekeza watu wengine ya kwamba hatuokoki ili tuwe watu wabovu. Tunaokoka ili tuanze kuonyesha wema wa Mungu ukidhihirishwa kutoka ndani kuja nje. Mungu akubariki sana. Ukiwa na comment, ukiwa na swali au jambo lolote la kuuliza, tafadhali tumia namba zo kwenye screen, alafu tutajibu swali lako au tutajibu comment yako kwa vile ambavyo utakuwa umefanya. Karibu kwenye God Standard kila siku ya Ijumaa pale Majestic Hall, na siku ya Jumapili pale Majestic Hall. Ijumaa ni kuanzia saa 12 jioni na Jumapili ni kuanzia saa 9 alasiri.
Kwa mafundisho zaidi tutumie ujumbe kwa namba 0714 548 565 au fika Majestic Hall Sinza kwa Remi kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 12 jioni.